MCL Digital.
Woyo! DJ una haraka sana. No fear, no hate, no fear, no hate, no fear, no hate, yo. Na ndio maana tunaenda gerezani bila sababu za msingi, afu tunatoka tunatabasamu. Sugu went to prison, Mbowe went to prison, Msigwa went to prison, Mnyika went to prison, Lema went to prison, etc., etc., etc. Etc. maana yake na kadhalika. Woyo! Yaani kusema ukweli, kuna time jamaa wanatupiga propaganda zile za mitandaoni mpaka unasema huko Mbeya kule kwenye Mwakibete kule kwetu Mwanjelwa Kabwe, ukicheki mitandao unasema tunakufa kweli nini? Lakini kwa mtiti huu no wonder why jana wamekuja kushusha bendera. Na nikamwambia jamaa wangu, nikamwambia Lema pale, hao jamaa wanashusha bendera ni vitambaa tu. Tatizo ni vitambaa au ni nini? Nimegundua tatizo ni rangi. Kwa hiyo tusishangae sisi tunakuja kufanya mkutano mkuu wakatukataza hata kuvaa jezi zetu, kwa sababu jezi zimebamba sana na watu wamezikubali sana. Sijui nyinyi message mnapata kama mimi. Mbeya wana kibao wanasema usirudi Mbeya bila hizo jezi. Hapo ndio unajua mambo yako sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? DJ. Aha. Muziki sikuchagua, bali ulinichagua. Kafanya kweli na dunia kanijua, nilichofanya kwa elimu mnakijua. Na siasa sikuchagua, amini usiamini, siasa ndio ilinichagua. Na iliponichagua, Mbeya wakanichagua. Kwa mara nyingine tena dunia ikanitambua. Na wale wasioamini wakaamini nimeshakuwa. Na kuwa imara kama kitu hakijajua. Mfungwa wa kisiasa 219, kuwa mbunge Mbeya mjini ndio kitu kinanitesa. Kwenye hizi kesi nitaeleza kisa na mkasa. Mtaji wangu ni watu na sio pesa. Hakimu ananifunga na anajua sina kosa lolote nililoenda, kisa ni hizi tu siasa. Political prisoner man. Number 219. Yeah. Mfungwa wa kisiasa 219. Yeah. Mbeya ndio inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndio inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndio inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndio inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Wanasema nazungumza mambo yasiyonihusu, wanasema Sugu atakushuti kama Lissu. Masuala ya taifa langu kizidi hayanihusu, na hata nikae kimya haina maana ndo nitapona. Kwa nini alichoongea Akwilina? Risasi ikamlitia na leo kesi hakuna. Wanasema tuna amani na hakuna, hata uhuru wa kuongea hatuna tena. Wanatishia maisha kunipeleka jela tena. Ha? Sitaweza kusahau maisha yale, na siwezi kusahau masela wale. Bila masela wale tusingesonga ndani ya kuta za gereza. Mimi na mwanangu Masonga tukasonga kwa mwendo wa farasi au kinyonga, siku nazo zikasonga, swala la magonjwa inapigwa kama kipenga. Amani wa jela wote kama waliosingiziwa kutoka Mungu anapanga. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndio inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndio inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndio inanitesa, naitaka Mbeya, najua Mbeya ndio inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mara wote tunamfunga amemtukana rais, mara ho hajamtukana ila tu kamfedhehesha rais, mara ho tumemwachia kwa msamaha wa rais. Lipi ni lipi? Semeni moja basi. Mara huyu naeka posti kumfurahisha rais, niko jela cha kupanga akajua Mbeya rais, mara kajua kwa nini wananiita rais. Na sasa dunia nzima inajua mimi ni mfungwa wa kisiasa, na kifuani na namba 219. Wanamfunga mbunge bila kosa lilokosa, na matokeo yake watu usingizi wanakosa. Kukamata wanasiasa ni ukosefu wa ubunifu, fikra hafifu, mawazo sio yakinifu. Wanajenga watu hofu, wanapotafuta bifu mpaka na Askofu. Amen. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndo inanitesa, najua Mbeya ndo inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa. Mfungwa wa kisiasa 219. Mbeya ndo inanitesa, najua Mbeya ndo inanitesa, lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa.
Mkutano mkuu, mikono juu, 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 mikono juu.
Lakini bado napenda Mbeya inavyonitesa.
Mbeya inavyonitesa.
Mr. AKA Sugu.
Tuendelee kidogo ama tusiendelee? Huyu ndo ana akili sasa, huyu kutoka Zanzibar.
Asante.
Aha. Yeah. Nani? Aha. Yeah. Ah. Ah. Wananiita Mr. Sugu kwa jina lingine Sugu.
Nani?
Ah. Yeah. Sugu. Sugu.
Wananiita Mr.
Aha.
Sugu kwa jina lingine Sugu.
Sugu, Sugu mzee wa vurugu. Wengi sasa wanakubali mimi ni dume la mbegu, yani nipo ambaye nipo, na hata sipokuwepo sauti yangu itakuwepo. Nataka kuwa kama Tupac, itikadi zangu nazieleza kwenye mic, napata matatizo natatua bila chuki. Shukrani za dhati kwa mashabiki. Mwanzoni nilikataa mimi kuniita superstar, lakini sasa nakubali, siwezi tena kukataa. Napita sehemu nyingi, nakutana na watu aina nyingi, mara nyingi wananiuliza maswali mengi, wengine wananiuliza eti kama navuta bangi. Nakataa kujibu maswali yasiyo na msingi, sababu na mambo mengi. Kila siku kwenye ziara kama rais, hata mama anajua mimi ni mtu wa mitikasi na tumasi. Ila walikamata watu nuksi, nipo longolongo na kwenye mixi na fiksi. Dawa ya mabishoni kwa bisho zaidi yao, Sugu na mbalimbali mbele yao. Napata message kwenye simu toka kwa madem zao, mimi ndo Sugu, hata mtoto wa demu wangu aliniita Anko Sugu.
Stara.
Aha. Yeah. Nani? Aha. Yeah. Yeah. DJ. Hatari sana.
Asanteni sana.
People! No hate, no fear, no hate, no fear. Wananiita Sugu aka Rais wa Mbeya.
Subscribe MCL Digital.